Vijana wengi wamezima hatima zao za ndoa kwa kula chakula cha ndoa wakati bado wako kwenye maombi. Yaani mtu kwenye maombi ndiye anaomba tu, kashaanza kula na ndoa. Wanakula chakula cha ndoa wakati hawajaingia kwenye ndoa. Wakati unaomba Mungu ndiye anafinyanga. Hakupe mme au mke, lazima uzingatie sifa za utakatifu. Ndizo zitakazotumika mbele za Mungu kukupa jibu sahihi kwa wakati sahihi. Usile chakula cha ndoa kabla ya ndoa. Ninaongea na Mkristo aliyemwamini Kristo. Kwenye maisha ya Ukristo hatuna girlfriend na boyfriend, hayapo hayo. Kwa kama umeokoka una boyfriend na girlfriend, sehemu yako ni jehanamu ya moto. Kwenye uokovu there is no boyfriend wangu na girlfriend wangu. Kama una girlfriend una boyfriend, huo ni usanii wa kiroho. Ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana yako iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa muovu.